Hamjambo, ngoja nitoe mnisikie. Wazima nyote, na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi iendelee kwangu, kwenu, kwa madaktari, manesi wote, kazi iendelee. Sawa. Nimepita mara moja tu leo, naelekea zangu Dodoma. Nilikuwa Dar es Salaam kitambo kidogo, lakini nikasema niondoke tu, ngoja niangalie wananchi wanahudumiwa kiasi gani. Kwa hiyo nimeanza sokoni Kariakoo, nimeona mambo yalivyo kule, ya kurekebishwa na ya kuwekwa sawa, tumeshayachukua. Nimekwenda kuangalia barabara ya mwendo kasi ya Mbagala ambayo inazorota sana kujengwa, nimeacha maagizo na nikaona nipite Mwananyamala hospitali nione mapungufu yaliyopo. Lakini nimezunguka nimeona mambo yanaridhisha kwa kweli, kwa sababu hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya kumhudumia mwanadamu afya yake. Tunakuja hapa tukiwa na shida mbalimbali. Tuna shida ya kujifungua, tuna shida ya operation, tuna shida ya homa za kawaida, tuna shida nyingi. Lakini watoto wetu walioko hapa wanajitahidi. Wapo wawili watatu wakorofi, nimeongea na daktari awarekebishe na kishinda tuambie tuwaondoe. Lakini kwa kweli watoto wetu wanaofanya kazi hapa wanajitahidi sana sana sana. Nimekwenda nimeangalia mpaka hali ya usafi. Mimi napenda sana sekta ya kina mama kujifungua na watoto, nimekwenda kwa kweli kusafi. Kwa hiyo kwa ujumla nimewashukuru wahudumu wetu, madaktari wetu hapa, na nimewataka wachape kazi, wasichoke, kwa sababu kama mimi sichoki na wao wasichoke. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu, mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie. Kwa sababu mashuka 200 si haba, wanaweza wakatandikiwa wagonjwa wakalala vizuri, pamoja na walionayo leo, angalau wapate ya kubadilisha. Najua hali ni ngumu, lakini wamepata ya kubadilisha. Na vivyo hivyo tutakwenda kwenye hospitali zingine kurekebisha mambo. Nimesikia kuna upungufu wa madawa, jambo ambalo pia nakwenda kulifanyia kazi. Uzuri wa hospitali hii tuna mpaka CT scan, vipimo vitafanyiwa hapa sasa. Kuna mambo machache machache hayajakamilika, tunaenda kuyakamilisha ili wataalamu waanze kupima watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla serikali tunajituma kuhakikisha afya za Watanzania ziko sawa. Naomba nanyi mchukue tahadhari. Jengine nalotaka kusema, kati yetu hapa tumeziba midomo, lakini wengine tuko wazi. Nataka kuambia tuendelee kuchukua jitihada. Sasa hivi tuko vizuri, lakini mnasikia huko India mambo yanavyopukutisha watu. Yaani wamechoma mpaka kuni hamna. Kwa hiyo dasturi ya mambo haya yanaambukizana, yakitoka kumoja yanakwenda kwengine. Tumejitahidi kuzuia usafiri wa kutoka kule kuja huku au hapa kwenda kule ili kuzuia virusi visije, lakini mambo haya hatuwezi kujua. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kama ni kunawa mikono, na bahati mbaya anayekuja nacho humjui. Hapa tumepokea vya aina yote, sijui vya South Africa, sijui vya wapi, sasa kuna cha India. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kunawa mikono, kujikinga ili tuepukane na lile balaa kubwa. Sawa ndugu zangu, basi niwaombe Mungu awabariki, wagonjwa wetu wapone. Poleni sana. Basi mniruhusu na mimi niendelee. Haya, asanteni sana. Asante sana. Haya, asanteni. Asante sana, asante sana.